Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah na kumtakia nyingi sada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, leo tumekuja na darasa maalum. Leo tunataka tuangalie miongoni katika darasa ambalo linaloweza kuleta miujiza katika jamii ama dunia kiujumla, juu ya miujiza ya darasa la leo ambalo ninalotaka kulizungumza. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, na wewe ambaye haujabahatika kwa miongoni mwa wafuasi wa dini ya Kiislamu, kuna jambo lazima kuweza kulitambua katika maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba huu ulimwengu ambao unaonekana, Mwenyezi Mungu ulimwengu huu ameuweka katika mfumo wa kimahesabu, mfumo ambao lau kama mwanadamu atajua namna gani ya kuutumia, basi anaweza kutambua elimu kubwa, elimu ambazo ni vigumu pengine kwa mtu ambaye asiyeweza kushughulika kichwa chake, ni la vigumu kuweza kufahamu elimu za design hiyo. Na leo nataka tuangalie miujiza ya sayansi kwa mujibu wa Qur'an. Tuiangalie sayansi ndani ya Qur'an kwa sababu kuna watu wengi wanadhani kwamba Qur'an kitabu ambacho hakijakamilika, maana yake kina mapungufu ndani yake, hususan katika masala mazima ya elimu ya sayansi na teknolojia. Lakini kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyanu lahum annahu alhaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu wafanye wa kuyafanya, lakini Allah atakuja kuonyesha miujiza ya aya za Qur'an. Mwenyezi Mungu ataonyesha watu ubora wa elimu ya Qur'an, lakini ubora huo atauonyesha wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyanu lahum annahu alhaq. Mwenyezi Mungu ataonyesha miujiza na ubora wa elimu ya Qur'an katika elimu ya masafa ya mbali na katika elimu ya nafsi zao. Hapa Mwenyezi Mungu anapozungumzia nafsi, Mwenyezi Mungu anazungumzia elimu ya biolojia. Na unapozungumza elimu ya biolojia, hapa Mwenyezi Mungu anagusia elimu za miili yetu, elimu hizi ambazo Mwenyezi Mungu anasema lazima wakija kuyabaini haya watakubali kwamba Qur'ani ni kitabu cha haki na Uislamu ndiyo dini ya haki katika ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu ni vigumu mtu kuyakataa maumbile yake. Sasa akiona mtu anayazungumza maumbile ambayo anaona yeye anayamiliki, lakini kumbe ameyupo aliyeumba, maana yake akiyazungumza maumbile hayo ataona kwamba jambo hili ni la kimujiza. Sasa Allah anasema hawa ambao hawataki kukubali kwamba Qur'ani ni kitabu cha haki wasubiri mpaka pale ambapo tutakapoonyesha miujiza ya elimu hii ya Qur'ani katika elimu ya nafsi zao na hususan katika mazara mazima ya kisayansi. Na hapa nataka tukaangalie mfumo wa chromosomes kwa mujibu wa Qur'an ndani ya mwili wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu kwa kulianza hili anaanza kusema ndani ya Qur'an. Allah anasema falyanzur insanu mimma khuliqa, hebu natazame mwanadamu namna gani tulivyomuumba. Maana yake Allah anaposema hebu tazama, basi lipo ambalo Allah aliliona liliomo ndani ya mwili wa mwanadamu. Maana yake lau kama ukimwangalia huyu mwanadamu, basi kuna mambo mawili utayagundua ndani ya mwili wake. Mambo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, jambo la kwanza utakaloweza kuligundua, Allah anasema laqad khalaqnal insana fi ahsan taqwim. La kwanza utagundua ubora wa umbile la mwanadamu. Maana yake utajua kwamba mwanadamu mpaka anaona kitu gani kilichomfanya akawa bora katika kuona. Mwanadamu mpaka anakula chakula kinameng'enywa, anaenda kujisaidia, ni kitu gani ambacho kilichomfanya mwanadamu akawa bora katika namna hii? Hilo jambo la kwanza utagundua ndani ya umbile la mwanadamu. Lakini jambo la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad khalaqnal insana fi kabad, kwa hakika huyu mwanadamu atagundua udhaifu wake. Maana yake nini? Mwanadamu akifanywa research pia atagundulika madhaifu yaliyomo ndani ya mwili wake, kwamba kumbe mwanadamu huyu kuna kitu fulani akikosa katika vyakula, basi mwanadamu kuna kitu fulani anaweza kukipata ambacho kitaenda nje ya maumbile ama ubora wa umbile ambalo Mwenyezi Mungu alimuumbia. Sasa leo tunataka tuangalie ubora wa mwanadamu katika umbile lake katika masala mazima ya chromosomes ama umbile la mwanadamu katika mfumo wa nasabu. Aya hii ama jambo haya tunakuja kuyapata ndani ya Qur'an katika sura Waqi'a.
Hapa tunataka tuangalie hivi mwanadamu mpaka anajiona yuko bora, kuna kitu gani kilichomo ndani ya mwili wake? Maana yake kila mwanadamu ama kila kiumbe hai Mwenyezi Mungu amekiwekea kodi maalum ama namba maalum. Namba hizo ambazo kwa mfumo wa kisayansi ndiyo tunaita genes ama nasabu, ambazo hizo nasabu ndizo zinazopelekea umbile la kiumbe fulani kuonekana katika umbile fulani. Mfano, unapomwona ng'ombe katika umbile lake, maana yake ana nasabu zake ama namba zake maalum zilizomsababisha akawa na umbile lile. Unapomwona mwanadamu ana miguu miwili, ana macho mawili, anatembea kwa miguu yake, analala kwa mgongo wake, maana yake ana nasabu ambazo zilizompelekea mwanadamu akawa katika umbile hilo. Sasa tuangalie hizi nasabu za mwanadamu zinakuwa ngapi na wanasayansi wanasemaje? Kwa sababu wanasayansi wanasema mwanadamu yoyote unayemwona ana nasabu za damu ama chromosomes 46. Hizi chromosomes 46 anasema zikagawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza inaitwa sex chromosomes, ama hizi tunasema ni nasabu za damu ambazo wenyewe zinakuwa mbili, mwanadamu analisi katika tabia za kijinsia, maana yake ya kike ama ya kiume, zinaitwa sex chromosomes. Lakini kuna nasabu 44 ambazo hizi zinaitwa autosomes, ambazo hapa mwanadamu anaweza kulisi tabia za kimaumbile, maana yake ufupi, urefu, weupe, alikadhalika muonekano wake analisi katika nasabu hizi 44. Sasa tuangalie kwa mujibu wa Qur'an ni sehemu gani Mwenyezi Mungu ameyazungumza haya. Tutatumia dakika fupi, tega sikio lako kwa makini uweze kutambua katika ubora wa Qur'an na miujiza ya aya Mwenyezi Mungu anapozungumza katika namba fulani. Ukiangalia katika sura Waqiya, hii ni sura ya 56, katika aya 58 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza, ona afara'aytum ma tumnun, hivi mmeona mbegu ya uzazi mnavyotoa? Maana yake nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuangalie kilichomo ndani ya ile mbegu ya uzazi. Ukiangalia kwa mujibu wa Qur'an, ukiangalia mpangilio wa hii aya, Mwenyezi Mungu ameweka kwa ni aya ya 58 katika sura ya 56. Ukihesabu idadi ya herufi zilizomo katika hii, zipo idadi ya herufi 14. Maana yake hapa Mwenyezi Mungu kuna kitu anataka kutuonyeshea, na hapa natamani tutumie walau dakika kadhaa, nataka nikuonyeshe ni kipi ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka ndani ya aya hii. Mwenyezi Mungu anaposema na atazame mwanadamu, ama Mwenyezi Mungu anaposema hivi, mmekiona kile ambacho kilichomo ndani ya mbegu ya uzazi pale ambapo mnapoitoneza katika via vya uzazi wa wakina mama. Mwenyezi Mungu ukiangalia amejibu swali hili katika mfumo wa kimahesabu ama katika mfumo wa kimathematikali, ambao hapo ukiangalia kwa mfano, chukua namba ya aya ambayo hii ni namba ya aya 58 katika sura ya 56, chukua namba ya aya ukatoa namba ya sura ambayo ni 56, kwa maana 58, toa namba ya sura 56 unakuja kupata 2. Lakini chukua namba ya aya 58, toa namba idadi ya herufi katika hii, zipo idadi ya herufi 14, unakuja kupata 44. Maana yake 58 ukatoa 14 unapata 44. Sasa ukija kuchukua 44 ukajumlisha kwa namba kwa mbili ambayo tumepata, kuchukua namba ya aya 58 ukitoa namba ya sura 56 unapata 2, maana yake tunapata 46. Kumbe Mungu anatuambia mbegu ya uzazi inapotonezwa katika via vya uzazi wa kina mama, yenyewe inabeba chromosomes 46 katika mfumo wa kimahesabu. Lakini mwanasayansi anasema chromosomes 46 zimegawanyika katika sehemu mbili, maana yake kuna sex chromosomes ambazo zenyewe zinakuwa mbili, maana yake ni X na Y, maana yake ni jinsia ya kike na ya kiume. Sasa hii unaipata wapi katika aya hii? Maana yake ukichukua 58 namba ya aya ukatoa 56 namba ya sura unakuja kupata mbili, maana yake mbili ambazo mbegu ilizomo katika mbegu ya uzazi inapotengenezwa ni sex chromosomes, maana yake ni X and Y ama jinsi ya kike na jinsi ya kiume. Lakini mwanasayansi anasema kuna chromosomes 44 ambazo hizi zinaitwa autosomes, maana yake hapa mtoto anaweza kulisi tabia halisi, maana yake aidha ya kimfumo wa kimaumbile, aidha urefu ama ufupi, anaweza kulisi katika namba hizi. Sasa ukichukua namba ya aya katika Qur'an, uchukua namba ya aya katika sura Waqiya aya ya 58, ukichukua aya 58 ukitoa idadi ya herufi 14 unapata 44. Kumbe hizi 44 pia Mwenyezi Mungu ameziweka, ambazo hizi zinaitwa ni autosomes, manake tabia ama jinsi ama nasabu za kimaumbile ambayo mtu anaweza kulisi kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa kisayansi. Kwa hiyo utaona Mwenyezi Mungu anatuambia mbegu ya uzazi inapotonezwa ndani yake inabeba nasabu za damu 46 ama chromosomes 46.
Sasa chromosomes za 46, ukija ukiangalia hizi sex chromosomes ambazo zenyewe ziko mbili, Mwenyezi Mungu anazionyesha wapi? Nenda katika sura Najm. Mwenyezi Mungu anasema wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha, yeye Allah ndio ameumba dume na jike. Sehemu gani? Min nutfatin idha tumna, katika mbegu ya uzazi inapotonezwa. Hapo tunapata manake dhakara wal untha, tunapata dume na jike katika mbegu ya uzazi inapotonezwa. Lakini hizi 44 tunazipata wapi? Nenda katika sura Furqan, Mwenyezi Mungu anatuonyesha, Allah anatuambia wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan, kwa hakika Allah amemuumba mwanadamu umbile lake kutokana na maji, sawa, kutokana na maji. Wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan, Mwenyezi Mungu ameumba mwanadamu kutokana na nasabu ya damu kisha na ujamaa wa ndoa. Ukiangalia nasabu za damu hizi nini zipi? Je, ni zile 46 ama ni 44 ama ni zile ambazo za X and Y, maana yake mbili? Ukija ukiangalia idadi ya herufi unapata 44. Maana yake Mungu anatuambia amemuumba mwanadamu pia kwa nasabu za damu na ujamaa wa ndoa. Maana yake hapa analisi tabia za kimaumbile, maana yake zimebebwa katika mfumo wa idadi ya chromosomes 44, na ndio maana Mungu akaweka kwamba aya hii ina idadi ya herufi 44. Kwa hiyo huyo ndiyo miujiza ya Qur'an, na Mwenyezi Mungu anasema tutaonyesha miujiza ya aya za Qur'an. Lakini angalia, Mwenyezi Mungu ameanza kuizungumza Qur'an katika miaka 1400 mpaka hivi leo wanasayansi wa teknolojia wanakuja kuizungumza chromosomes katika karne hii ya 21, karne ya 20, lakini Mungu alishazungumza huko mbali, karibuni karne ya 14 Mungu amechambua nasabu za damu pamoja na mfumo wa namba katika mfumo wa chromosome. Kwa inshallah hizi ni elimu ambazo hakuna popote ambazo unaweza kuzipata isipokuwa kupitia channel yetu hii pendwa. Kwa inshallah usisahau kusubscribe channel yetu hii pendwa ili kuendelea kupata elimu mbalimbali, na Mwenyezi Mungu akijalia inaweza ikawa na faida katika maisha yetu. Kwa hiyo huo ndio ubora wa Qur'an, huo ndio ubora wa sayansi ndani ya Qur'an, na hakuna elimu yote isipokuwa Mungu ameweka ndani ya Qur'an. Wallahu alam. Mwenyezi Mungu ndio mwenye elimu zaidi. Kwa haya machache, afwa minkum, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.